Ni kwamba vituo vya mabasi ya usafiri vimefurika jijini Nairobi, huku wasafiri wengi wakitafuta mbinu za kusafiri kuelekea maeneo ya mashambani ili kujumuika na jamaa na marafiki katika sherehe za Krismasi. Kama ilivyo ada, wahudumu wa magari hayo ya usafiri wameongeza nauli, huku abiria wakilalama na kuwa na malalamishi chungu nzima. Kwa sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Emmanuel To ambaye yuko katika kituo cha mabasi cha Country Bus ili atupe mengi zaidi kuhusu mishemishe hiyo. To, unasafiri pia wewe ama ni taarifa unatupa tena urejee studioni? Tupe hali ikoje Country Bus?
Asante sana Lofty. Mwenyewe sisafiri, lakini nitasafiri baadaye kurudi ofisini kutoka katika kituo hiki cha mabasi cha Country Bus, ambapo napiga jicho tu na kuhakikisha kwamba nawapa watazamaji wetu picha na taswira ya hali ilivyo, namna ambavyo Wakenya wanasafiri kuelekea mashambani kwa ajili ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Na hali ilivyo hapa ni kwamba nauli imepandishwa mara tatu zaidi, zingine zimepandishwa zaidi ya hiyo hata, na abiria ndio wanaendelea kuumia, lakini wengi wao wamefika hapa licha hayo ya kwamba wanataka kwamba waweze kujumuika na jamaa na marafiki zao katika sherehe hizi za Krismasi ambazo zinaanza kesho. Inakaribia tu muda wa masaa 12 hivi ama masaa 8 hivi kabla ya siku ya Krismasi hiyo kuweza kuanza, na tuko hapa kuweza kuwapea taswira na hali ilivyo. Kama unavyoona hapa kuna mabasi ambayo yanaendelea kupigwa nakshi kidogo, kuna watu ambao wanaandikiwa tikiti ya kuelekea maeneo ambayo wanaelekea wanapoelekea. Kuna mizigo ambayo imewekwa tayari, kuna wengine walikuja na vitanda hapa kuhakikisha kwamba ikiwa watachelewa kwenda watalala hapa na kuhakikisha kwamba watapata mabasi hayo ambayo yanaelekea maeneo ambayo wanaelekea. Wengi wanangoja kwa hamu na hamumu kwa jua kwamba watapata mabasi yao. Lakini wacha tu nizungumze na wachache ambao wako hapa. Tuanze na wewe, unasafiri unaenda wapi? Jina lako kwanza na bei imekuwa vipi? Valia tu barakoa yako vizuri, valia mask vizuri, alafu tuambie maoni yako. Unasafiri unaenda wapi? Nitakushikia.
Kwa jina naitwa Nicholas Odhiambo Oweke.
Ehe.
Nickname Lucifer.
Lucifer, unasafiri unaenda wapi?
Lucifer, mimi nasafiri Kisumu, mimi ni mtu wa Ugunja Rangala. Hapo ndio kwetu.
Okay, na bei imekuwa vipi? Nauli imepandishwa imekuwa sawa?
Bei vile nimepata, gari zingine nataka 3,000, nyingine wanataka 3,200, nyingine wanachukua 29, 2,900.
Ehe, na kawaida inakuwa ngapi?
Kawaida kama ni vizuri, nafaa wachukue 25 kama ni vizuri.
Lakini wamepandisha.
Hey.
Haya. Na kwa hivi umepata gari yako ya kwenda ama bado?
Gari nilipata Climax. Ndio nilichukua.
Haya.
Hey.
Sawa sawa, asante sana. Naomba nizungumze na mwingine kwa haraka.
Kuishi naishi Kayole.
Haya, asante, asante. Naomba nizungumze nawe. Anza tu na jina lako, unasafiri unaenda wapi?
Kwa majina ni Paul Deche. Nasafiri kwenda Nyahururu. Okay, asubuhi ya leo nimefika hapa Country Bus na nimepatwa na mshangao. Nimepata nauli imepanda maradufu kadri ya nilivyotarajia. Sasa sisi kama wasafiri tunaumia sana. Hayo tu.
Haya. Na labda mwisho kabisa unalipishwa shilingi ngapi saizi na kitambo ilikuwa ngapi?
Okay, tulikuwa tunalipa shilingi 500 kwenda hadi Nyahururu. Mimi ni msafiri nalipa hadi Nyahururu, lakini saa hizi tunalipa 1200 ambayo ukilinganisha ni mara mbili ya tulivyokuwa tukilipa.
Asante. Naam, asante sana. Lofty, naomba tu nikuingize ndani ya basi hili ambalo naliona hapa nyuma yangu. Nikupe tu picha na taswira ya ndani kwa sababu wanaruhusiwa na sheria kubeba 60% ya abiria kwa sababu ya ugonjwa wa corona ambao uko hapa nchini. Tutaweza kuingia hapa ndani kukupa tu jicho ya ndani. Naomba tu tuingie ndani hapa kwenye basi hili linaelekea upande wa magharibi. Tuanze tu na utuambie tu jina lako kwanza, unasafiri ukienda wapi? Naomba tu ugeuke hivi kidogo, jina lako?
Naam, mtazamaji.
Asante.